Katika ushauri wangu kwenye kazi, mimi napenda kumshauri mtu afanye kazi za living in. Living in ni kazi zile ambazo unakaa huko huko, unakula bure, unalala bure, ulipi kodi, ulipi chakula. Kwa hiyo kama unalipwa dola 3,000 kwa mwezi, dola 3,000 yako yote unaisave, ni zaidi ya milioni 7 za Kitanzania hiyo. Yaani yote unaiweka. Labda sana sana utalipa tu bili yako ya simu tu, labda dola ngapi? Dola 20, na utakapokaa kuna wifi. Hauhitaji internet kwenye simu kuilipia. Kwa hiyo nawashauri watu wengi wafanye sana kazi za living in, utapata pesa nyingi kuliko kazi za day. Yani kwamba kama hivi labda mimi nakuja zangu kazini, alafu narudi zangu nyumbani. Nyumbani nalipa bills, nalipa mambo kibao. Kwa hiyo unakuta hela na save sawa, lakini tofauti na mtu ambaye anafanya kazi za living in, ana save hela zaidi kutoka na alipi kodi, alipi chakula, anakula bure, analala bure. Ah, basi naye chimbia mkwala hapa sija kanigonga. Ushaona? Unakula bure, unalala bure. Kwa mimi ushauri wangu, ukiingia zako Marekani hapa, nikishakutengenezea visa, ukiingia Marekani kama mdada, kama mama, kama mkaka, kama brother, nani wherever, na nitakuuliza unataka kazi ya aina gani? Unataka kazi ya living in ili usave pesa zaidi, au unataka kazi ya kwenda na kurudi nyumbani? Japokuwa kazi ya kwenda na kurudi nyumbani ni nzuri kutokana unapata muda wa kutembea tembea, kufanya fanya mambo mengine, ujinga ujinga kibao. Kazi ya living in ni kwamba unaamka, unaenda kazini, unarudishwa nyumbani, basi. Kuna kaja kiugumu fulani kidogo kwa sababu unakuwa uko peke yako peke yako, upo kwa upweke ile kurudi nyumbani vitu kama hizo, lakini pesa unaipata nyingi ndugu yangu. Kwa pesa tu utakimbia wewe, pesa kama zote. Pesa kibao. Kwa ndo hivyo jamani, muje niwafanyie mpango. Mifano nishaionyesha ya kutosha ile, wenyewe mmeona kila kitu. Kama is possible, inawezekana. Naomba mniamini nifanye kazi zenu vizuri, mambo yaende vizuri, au sio bwana? Karibuni sana, nawakaribisha mno.